Mtazamaji wa Kishamba TV, leo hii tupo maeneo ya Mbagala Mwisho, na kama ambavyo unatazama ni vibe ile ya mashabiki wa Simba. Yote hii ni kuelekea mchezo wa uzinduzi wa michuano mipya ya African Football League kunako siku ya Ijumaa, ambako wekundu wa Msimbazi Sport Club watacheza na Al Hilal Miamba kutokea kule Misri, na nikuambie tu kwamba Misri Al Ahly wanatarajiwa kuingia siku hii ya leo saa 4 usiku, ndiko ambako watawasili Tanzania. Na kama ambavyo unatazama, hao ni mashabiki wa Simba wakiwa na vibe kweli kweli, wana enjoy kweli kweli na nyimbo mbalimbali wakiwa wanaimba, wanakwambia hizi ni trailer tu, hii ni hamasa tu, alafu picha lenyewe sasa litakuja siku ya Ijumaa. Ukitazama kwa haraka haraka unaweza ukasema leo ndio mechi, lakini kumbe sio. Mashabiki wa Simba wamejitokeza, na yote hii ni kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki wenzao kwa ajili ya kuelekea mchezo huo wa siku ya Ijumaa. Wamechangamka kweli kweli. Maeneo ya Mbagala hapa mambo yametaradadi kweli kweli, kama ambavyo unatazama Kishamba TV. Tuko hapa na tupo tayari kujuza kila kitu ambacho kinaendelea huku, na nikwambie tu kwamba mimi ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Claudio. Natarajia mengi tukikuletea kutokea huku Mbagala. Watazamaji, naendelea kutazama mashabiki wa Simba wakiwa wana enjoy kweli kweli, na yote hii ni hamasa kuelekea mchezo wa uzinduzi wa African Football League. Na nikwambie hii ni michuano mipya. Simba wamepata nafasi hii ya kuzindua, na ndivyo ambavyo unatazama mashabiki wengi wakiwa na furaha kweli kweli, baadhi yao wakiwa wamepiga uzi wao ule ambao utatumia kunako michuano hii. Bwana wakina Pasi Milioni na waona hapa na mashabiki wengine mbalimbali wa Simba, mambo yanakuwa ni mazuri kweli. Pasi Milioni,
Fresh fresh mambo.
uko vizuri?
Niko fresh, niko moto, ndo maana yake, ndo maana yake.
Umechangamka kweli kweli.
Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, namshukuru sana Mungu nikiwa kabalozi wa Grand Care Tanzania Limited. Namshukuru sana Mungu, hamasa zetu zinaendelea vizuri kama unavyotuona. Tuko fire, tuko moto, bado tunaendelea kupambania timu yetu, kufurahia timu yetu. Kama unavyoona kuna tukio moja kubwa sana siku ya Ijumaa. Target yetu na nia yetu, dunia, Afrika kwa ujumla, Afrika Mashariki na Kati, watu waelewe Simba ni timu aina gani. Ndio hivyo unavyotuona. Hamasa inaendelea kama kawaida. Mzee wa mipasi milioni nipo Mbagala za KM, nafikiri unaona. Taratibu tunazingatia sheria, tunatii sheria zote bila shuruti aina yote. Mambo mazuri, mambo bulbul, mambo motomoto, mambo shega kama unavyoona, mambo bambam wewe, mambo mukede.
Pengine unazungumziaje mapokeo ya wanasimba wenzenu kila mnapopita na yanawahamasisha kiasi gani?
Kwa kupiga makalkuleta yangu, mzee wa mipasi milioni, mambo ya sensa na nini, naona kabisa Simba tuko wengi kuliko timu yote barani Afrika, Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Kwa kweli nazidi kufarijika kila nakokwenda. Nimeenda Ndola Zambia nimeona, kila nakokwenda nimeenda Uganda nimeona, nimeenda Malawi nimeona, nimekuja nimeenda mikoa mingi karibu yote kupambania timu yangu ya Simba Sports. Naona kila mkoa unaokwenda Simba tunakuwa wengi kuliko timu yote. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nafarijika, nafurahi sana, nafurahi sana, namshukuru sana Mungu kwa haya ambaye ananionyesha, ambaye kwa kweli sikutarajia, lakini naendelea kufarijika, naendelea kufarijika.
Tuzungumzie maandalizi ya uwanja wa Benjamin Mkapa, namna ambavyo umebadilika. Tunaambiwa Simba yenyewe ndio mmechangia kwa asilimia kubwa marekebisho hayo.
Ndivyo ilivyo, ukiwa mkubwa lazima uonyeshe una faida gani ya ukubwa wako kwa familia yako, kwa nchi yako. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu ametuonyesha Simba Sports ukubwa wetu, ndio haya yanayofanyika. Wanakuja marais mbalimbali wa soka, makocha mbalimbali wa soka, nasikia hapa Kawenga naye anakuja na wengine wengine. Hii yote sisi Simba Sports ndio tumesababisha, na sisi Simba Sports ndio chanzo mpaka unajengwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wengi nafikiri wanauelewa, sisi ndio chanzo mpaka unajengwa ule uwanja, na yanazidi kudhihirisha ukarabati unafanyika wa hali ya juu kwa ajili ya Simba Sports. Imekuja kusababisha tunaleta watu ambao hata kuwatarajia chini ya jua kuja katika Tanzania kutuona Watanzania. Kwa kweli naendelea kufarijika, ukubwa wa Simba ndio unadhihirisha. Watu wengi walikuwa wanatubeza, nashukuru kwa kutubeza kwao, lakini wenyewe wanaona. Ndio maana slogan yangu kusema mshamba elewi bado inakuwa iko pale pale. Watu wanaona, walikuwa hawaamini, ndio haya wanaoamini, na kama vile ninavyosemaga hawaamini macho yao, ndio haya ambayo wanayoona sasa, macho yao hawaamini kinachotokea.
Dunia imezizima, dunia imesimama. Yote target yetu Afrika Mashariki na Kati, Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, kuna tukio gani siku ya Ijumaa tarehe 20? Mnyama Simba Sports anafanya vitu vyake.
Pasi Milioni, una maoni gani juu ya kile ambacho kinaendelea mitandaoni? Wengi wanabeza zile rangi za African Football League.
Hayo ndio slogan yangu inazidi kushamili, inazidi kupevuka ya kusema mshamba elewi. Katika rangi saba zile nafikiri watu wanazielewa, rangi zote zile zipo, rangi zote zipo. Rangi unazoziona pale ni rangi ambazo zipo, hata wale wanaelewa upinde wa mvua karibu rangi zote zile zipo, wanaelewa. Kwa hiyo haya yote kwa yote ndio rangi zenyewe, ndio rangi zilivyo. Kwa hiyo anayebeza usimlazimishe. Sisi tupo tunaendelea kupambania Simba yetu, tunaendelea kupambania nchi yetu. Kwa hiyo tuachie wenyewe waendelee kudili na rangi, tunadili na football.
Pengine tuambie umejisikiaje faraja kuona nyota wa timu wa Simba wawili wakicheza kwenye timu zao za taifa, nikianza na Inonga ambaye jana kaanza pamoja na Chama.
Nimefarijika, nimefurahi sana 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 sana. Dua na sala tuendeleze wachezaji wetu wasio na majeruhi mengi, ndio hicho tunachokiomba tu ndugu yangu.
Bwana Pasi Milioni, asante sana, endelea na hamasa.
Pamoja pamoja, tusidharau bajaji, ndege tufikishe nyumbani.
Imeenda na ujumbe umefika.
Pamoja pamoja.